Vipi? I go by the name B-Boy na nimetulia ndani ya Weka Wazi Show, niko na presenter EDK Blessing on Blessed Media, au sio bana? Keep locked, it's amazing.
I'm gonna try. Yo, it's me, Acidic Vocals, the little boy, chilling with the baddest presenter, EDK.
Yes man, mambo vipi? Kama kawa kama dawa, is your boy presenter ADK Bless. Welcome back to Weka Wazi Show. Of course, it is your number one show on Blessed Media TV. And on Weka Wazi Show leo niko na very amazing artist from Western Kenya, Bungoma County. 039 ni aje?
Ah, fresh sana bro.
Uko fiti?
Ah, niko fit sana labda kwako.
Oh, mimi niko poa. Okay, labda mtu anauliza leo on Weka Wazi Show ni nani ambaye tuko naye kwa show yetu?
Okay, mi naitwa Phil Evi. Nafanya mziki wa Afro Bongo Music, yeah.
Okay. Hapa hivi tuna start na kitu inaitwa freestyle.
Yeah.
Sijui kama unaweza wapatia mistari moja mbili tatu. Kuna ngoma by the way, yeah, I Love You.
Yeah.
It was your first hit song. Kila mtu alikujua through hiyo ngoma. Sijui kama unaweza tupatia tu kila mtu ajue mtu wako kwa leo Blessed Media TV show kwa Weka Wazi Show, si mtu mchache. Hebu twende.
Okay. Okay. Yo, call me AVIEE Boy, key rank the top. Got him now, say screaming the tone. Put me under test, me go feed the best. Give me good loving, got you the best, yeah. Call me true boy, lover lover boy. Sina chuki ukipenda nite peace boy. Play no game, sema nami dem. Usishangae tatu nimepewa juu ya fame. Sina roho ya kinyama, roho ya kikatili, ninajua binadamu wanafikiri. Yo yo, it's a boy Avi manze.
Guys, nakwambia leo nimekuja na msanii yule mbaya sana. Okay. What makes you what is the behind that song? Huh?
Yeah.
What is the, like what happened before ukatoa ile ngoma ya I Love You?
Okay, unajua sasa sometimes ukiwa msanii, ukiwa tu umekaa hivyo unaona idea yenyewe inakuja tu. But ukiangalia kwa ndani sana, inaongelea tu story na mapenzi. Na si ati niliimbia mtu, but ni ilikuwa idea, ni idea ilikuwa imekaa, then nikaingia studio mara moja nikapiga kitu one time na wasee wakaipenda fiti. Yeah.
Okay, tukiangalia katika Bungoma County you are the big artist, na ukikuja kwa mambo na mashows, watu hawajaweza kuona mashow zako like ukiwaone AVIEE ya AVIEE ameweka show place fulani, like tunaangalia tu wasanii wengine ndio wanaweka mashow.
Yeah. Yeah.
Sijui mbona hili si swala la mashow, kwa sababu pia mafans wako walikuwa wanakuulizia.
Okay. Sorry na show kwanza nitasema hivi. Nikianza mziki nilikuwa nimesainiwa nilikuwa kwa management. Yeah. So ndo ikafika mahali, unajua ukiwa kwa management kuna vitu yafaa tu wakisema ndo unafanya, si ati wewe mwenyewe unajiamulia. So ilikuwa ndo hivyo, then hiyo management hatukuwa tunapeleka na fiti, though nilikuwa ndani, nilikuwa nafanya venye wanataka. Yeah, that's why sijakuwa nikipiga show sana. Na ikafika mahali mi nikaamua nikajitoa. Ndo sasa nikaanza, hata ukiangalia nini channel yangu bado ni mpya. Yeah, ndo sasa nimeanza kufanya mambo yangu na I'm very sure soon kila kitu itakuwa sawa. Yeah.
Na tukiangalia story na management, unajua kila msanii, baadhi ya wasanii ambao huwa wanakuwa kwa management, hasa management ya Western. Do you think Western management huwaste wasanii?
Sana, mi nitasema hivyo, but sisi wote. Yeah, ukipata wasee wenye wako fiti na mnafanya kazi nao vizuri, inakuwa tu fresh bro.
Okay.
But sasa mi management yenye nilikuwa ndani, mwanzo niliona kwa fiti juu walinipa platform, nikaweza kutoka, lakini hawakunifikisha mahali nilikuwa nataka kuwa. Ndio.
And do you think management in any way or any other it can deliver someone's dream?
Inategemea. Inategemea, unajua saa kuna kuwaga na vigezo na kuanga wameweka. So unaweza pata management maybe inataka kubenefit kutoka kwa msanii, ama maybe inataka tu kuwa na jina, vitu kaa hizo. So wakitaka kama wanataka kubenefit kutoka kwa msanii pia watajituma, unaona. But kama ukipata management pia imetulia hivyo hivyo, bora tu iko na jina nini nini, vitu kaa hizo, hapo watakuwa wana waste wasanii sana na vitu kama hizo.
Pia zilichangia mi nikaweza kujitoa kwa management nilikuwa, cause niliona sio fresh. Yeah.
Okay. Baada ya kutoka kwa management, there is any project umeweza kuangusha ama there is any project ambao pia unapanga kuiangusha hivi karibuni?
Okay, before nitoke kwa management, kuna project nilikuwa nimefanya na producer Dantes. Ilikuwa Afro Music, yeah. Inaitwa Take It. Nilikuwa nimeshirikisha msanii anaitwa Russell. Na hiyo ngoma nilikuwa nimetoa ilikuwa yangu, but sasa sikuweza kuweka kwa channel yangu kwa sababu nilikuwa kwa management. And kitu naweza ongezea hapo, hiyo ngoma by then ndio ilifanya mimi nikajitoa kwa management juu ilileta utata sana. Hasa walikuwa wameniweka bench sana. Hawataki mimi nifanye mziki, wenyewe wananipangia. Aya, mimi nikaona bana nimekaa sana, watu wenye nilitoka nao kina Matata 24. By the way, Matata tulianza na yeye mziki, lakini yeye akapata platform fiti, ako mahali saizi. So nilitoa hiyo ngoma inaitwa Take It. Bahati mbaya sikuweza kuweka kwa channel yangu juu sikuwa na YouTube channel by that time.
Oh.
So hiyo ngoma niliacha mse nilikuwa nimetoa na yeye akaweka kwa channel yake, inaitwa Take It. Ni ngoma fulani amazing, inaitwa ni Afrobeat by the way, ilifanywa na producer Dantes. Yeah.
Okay guys, before tuendelee, kama unatafuta mashamba pale uko side ya Ngong, Nairobi ama uko Kitengela pale, kuna hii kampuni inaitwa Royal Gate Real Estate inakupatia fursa ya kumiliki shamba lako. Kumbuka unaweza deposit only 10% of the amount. Kumbuka kama shamba ni 100,000, you only deposit 10%, that itakuwa 10,000. Then if shamba yenye unachukua, plot yenye unachukua iko worth 500,000, you only deposit 10% guys. Kumbuka pata shamba na Royal Gate Real Estate. Kumbuka wako na ofisi zao pale Ngong, na kama pia ukitaka kuwapata unaweza wapigia simu by the way on number na kwa namba ya simu ambayo ni 07 0707 08 4621. Yeah. Then tukizidi kuendelea, and kama mtu anajiuliza pale, Avi, are you ready kukua kwa any management or for now you are working, unapiga kazi peke yako?
Kwa sasa swala la management ni kitu yafaa nifikirie sana juu nishapitia kwa mambo mengi nikiwa kwa management na nadhani ilini waste sana. Yeah, ningekuwa mahali saizi, but sasa hiyo time yote, by the way, mi nikiingia kwa management ilikuwa 2018 December.
That was last year or oh, 2018.
2018. Yeah.
I last 5 years.
Miaka imeenda. Hiyo time nilitoa ngoma yangu ya kwanza ilikuwa inaitwa Daddy. Ilikuwa inaongelea tu mambo na familia tu, ni vitu kaa hizo. Sasa ndo nikakuja nikatoa ngoma ingine inaitwa I'm Sorry. Hizo ngoma zote zilikuwa zimesimamiwa na management. Nikatoa ngoma kadhaa, but sasa ikafika mahali wakaanza kuniweka bench sana, ni vitu kaa hizo. Hawani support, yani hawanitafutii shows nini vitu kaa hizo. Ya, nakumbuka kuna show ilikuwa Webuye West huko nini, ilikuwa college fulani Webuye West huko. Ya, hiyo show ndo iliweza ni kuna msee DJ Wallet 254 ndiye alini Wallet huyo.
Oh, DJ Moja Wallet. Yeah, I know that.
Ya, huyo msee aliona tumekaa sana and then akanipigia simu akaniambia ni aje bro, nikamwambia fiti, akaniambia kuna show huku hivi. Ya, unaweza kuja ukaperform at least watu wakuoneone vitu kaa hizo. And hiyo time nilienda sikumwambia.
By the way, that is a good platform kwa msanii.
Yeah.
Yeah.
Nilisikia fiti bro bana, nilisikia fiti juu unajua sasa ilikuwa mara yangu ya kwanza kusimama mbele ya wasee. Wanafunzi walikuwa wengi buda. But nilimanage, alafu kila kitu ilikuwa fiti, nikapiga hiyo show. Tulikuwa wasanii wanne, Steve akiwemo na Shark na Russell, yeah. Tulipewa ilikuwa 15K tuende tugawane.
Each or
Yeah, ilikuwa 15K tuende tugawane. Na nilisikia fit sana juu ilikuwa mara yangu ya kwanza kulipwa kwenye show. Yeah.
And tukiendelea, tukizidi kumalizia. Okay. Unajua muziki pia ni kitu ambayo pia unatilia manani.
And have you studied like this is my business, like unajua music pia ni business. Okay, kulingana na wewe kuna kazi zingine unaifanya kando na kuwa msanii ama umeweza tu kutegemea mziki peke yake?
Kulingana na mimi.
Guys, sasa kuambia kwamba unaweza jishindia shamba lako na Royal Gate Real Estate. Kumbuka kama uko maeneo ya Nairobi, uko maeneo ya Ngong, Kitengela, unaweza nunua shamba lako ama unaweza jishindia shamba na Royal Gate Real Estate. Kumbuka unaweza pia deposit as low as 10% of the amount ama of the budget. Alafu hii 10% ukisha deposit 10% unatakana umalize in 12 month. Imagine monthly unalipa pesa fulani. Okay, tukizidi kuendelea na mgeni wetu ndani ya Weka Wazi Show. Okay, have you think that kuna kitu ambayo umeweza kuachieve kwa in your life through music?
Through music, kitu ya kwanza, kitu nimeachieve ya kwanza ni at least dream yangu, so unaona ni kama ime come through. Juu ni kitu nilikuwa napenda, nilikuwa nataka nifanye, unaona. At least wasee wamenijuajua nini vitu kaa hizo pia. Yeah, so hiyo tu ndo kitu nimeweza kuachieve, lakini kuna vitu zingine kadhaa pia. Zimeweza zimenifanya nimejulikana buda, at least wasee nikipita huko nje wanaona AVIEE ni msanii, vitu kaa hizo.
Okay, na tukizidi kumalizia. Okay, what is your next project ambayo pia watu wameweza kuingoja, the next project?
Kuna project nafanya na producer Dantes inaitwa Obimo. Yeah, ni kitu ni afro song by the way, afrobeat, yeah.
Okay, thank you for your time by the way. Thank you for coming on this show. We feel very, very, very blessed to have you.
Thank you bana, at least manzee pia mi nimeenjoy show leo manzee na Eddy K manzee ndani ya nyumba, au sio? Hey, nashukuru sana bro manzee.
Okay, you are welcome. Okay guys, thank you for watching this video. Kumbuka Blessed Media TV show is the number one TV show in Western. And kama ni mara ya kwanza kufika kwenye YouTube channel yetu, please just subscribe, like, share and comment.
What's up? My name is Deliver Julio.
Bobby Mr. Lee together with the BTC Soldiers, aka Kampala Boy.
On Weka Wazi Show with Eddy K Blessings.
Yes man, keep it locked.
Weka Wazi Show.
Yeah.
Eddie K.
Keep it locked. Keep it locked. Don't touch it, don't touch it.
Rock it.
Keep it locked.
Rock it.